Money are going.
Pesa zikiisha unakuwa discharged.
When the money has ended, you become discharged.
Wacha nikwambie, kuna watu wamekufanya kwa mifupa mikavu
Let me tell you, people have made you to be dry bones
kwa sababu wale wazee hawataki maendeleo.
because those men do not want prosperity.
Lakini siku ya leo itajulikana Mungu ni nani.
But today, it shall be known who is God.
Itajulikana leo Mungu ni nani.
It shall be known today who God is.
Itajulikana Mungu wako ni nani.
It shall be known who your God is.
Aliyesema utajenga nyumba nzuri na utakaa ndani yake, utakula mkate wako na kusaza,
Who said you shall build a good house and you shall live in the house. You shall eat your bread and live well.
utakula chakula chako kizuri.
You shall eat your good food.
Na akasema pesa yako itaongezeka.
And he said your money shall increase.
Mimi naliamini hili neno, siamini hayo maneno ya wazee 25
I believe this word. I don't believe in the words of 25 elders that are planning evil,
wanaopanga mabaya, wanaoshauri watu mabaya.
that give bad counsel to people.
Yuko Roho Mtakatifu, mshauri wa kweli, kiongozi wa kweli, atakaye kuongoza kufikia hatima yako.
There is the Holy Spirit, the great counselor, the great ruler that shall lead you to your destiny.
Kuweje, kuweje, utafikia hatima yako.
Whatever comes up, you shall reach your destiny.
Walijaribu kumpangia Joseph mipango ya kumuua, mawazo yao, vikao vyao walivyokaa, mwisho wake akasema ndiye yule anakuja,
They planned against Joseph. They planned to kill Joseph. Their thoughts, the assembly they sat on. At the end he said, there he is coming.
tumukamate tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje.
Let us hold on to him and kill him and see how the dream shall be.
Wacha nikwambie, watakaa chini, watapanga kinyume cha maisha yao, lakini hawatafanikiwa, hawatafanikiwa.
Let me tell you, they shall sit down, they shall plan against your life, but they shall not prosper. They shall not prosper.
Sababu gani?
Why?
Yesu akiwa upande wako, Yesu akiwa upande wako, ni nani anaweza kuwa kinyume chako?
When Jesus is on your side, when Jesus is on your side, who shall be against you?
Hakuna silaha ya aina yoyote
There is no any other sort of weapon
itakayoinuliwa kinyume chako itakayofaulu.
that shall be fashioned against you and prevail.
Watakuja kwa njia moja, hata watawanya kwa njia saba.
They shall come in one way, and you shall scatter them in seven ways.
Huu mwezi wa sita watajaribu, watashindwa, hawatakuweza.
This month of June, they shall try, they shall be defeated. They shall not be able to defeat you.
Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko mkuu wa ulimwengu huu.
Whoever is in you is great than the one in the world.
Endelea kusoma hapo. Orababosha leprabosikada.
We are going to verse 3. Who say it is not near the time for us to build houses?
Anasema nini?
Who say
Wanaosema
it is not near the time for us to build houses?
yani huu sio wakati wa kujenga nyumba zetu.
The city is the cooking pot,
Yani ule mji ule ni kama nyungu ya kupikia na sisi ndiyo nyama.
and we are the meat.
Mwambie mwenzako mimi si nyama.
Tell your fellow, I'm not a meat.
Sema sitapikwa.
I shall not be cooked.
Wale wazee 25 wanapanga jinsi ya kukupika wakule nyama, lakini mawazo yao, mipango yao, leo tunaidestroy, tunaidestroy kwa jina la Yesu.
The 25 elders, they are planning how to cook you and eat your meat. But their thoughts, their plans, today, we destroy, we destroy in the name of Jesus.
Mahali walipoingiza kwa nyungu, ile nyungu ambayo amekuingiza ndani, katika jina la Yesu leo tunaibomoa.
Where they put in the pot, the pot that they have put you inside, in the name of Jesus, today we destroy.
Tunakutoa katika nyungu yao, mahali ambapo amekuweka, wakisema kijiji hiki ni nyungu, hakuna mtu atakayetoka hapa, tutawapika waive vizuri.
We get you out of their pot where they have put you, saying that this village is a pot. There is no one that shall come out of here. We shall cook them well.
Lakini asubuhi ya leo hizo nyungu zao tunazibomoa.
But this morning, all their pots, we destroy.
Nyungu za wachawi tunazibomoa.
The pots of witches, we destroy.
Tunakutoa kwa hiyo nyungu, tunakutoa kwa hiyo nyungu katika jina la Yesu.
We are getting you out of the pot. We are getting you out of the pot. In the mighty name of Jesus, we are getting you out in that pot.
Tunakutoa ndani ya hiyo nyungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wanasema mji huu, kijiji hiki ni nyungu, na nyinyi
They are saying this city, this village is a pot. And you
ndio wakuingizwa pale ndani.
You're going to be cooked there.
Mipango yao.
Their plan.
Wacha nikwambie.
Let me tell you.
Watapikwa wenyewe.
They shall be cooked themselves.
Watapikwa wenyewe.
They shall be cooked themselves.
Ile nyungu waliopanga uingizwe ndani.
The pot they made for you to be put in.
Wenyewe na watoto wao wataingia huko ndani.
Them and their children shall enter there.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Nataka uelewe, mtumishi wa Mungu.
I want you to understand the servant of God.
Hayo maisha unaoishi sio maisha yako.
That the life that you are living, it is not your life.
Umewekwa kwa nyungu kama hii.
You have been put inside such a pot.
Wanakukoroga tu.
They're just tearing up.
Nasikia.